بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له، خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت بالقاع أعظمه فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، baada ya kumshukuru Allah jalla waala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasia kumcha Allah jalla waala. Warastu ana saadata jamaa mali walakin taqiya huwa saidu, na sioni utulivu na furaha duniani kuwa inapatikana katika kukusanya mali. Walakin taqiya huwa saidu, lakini anayejipamba na sifa ya takwa huyu ndio mwenye furaha na mwenye utulivu hapa duniani na kesho akhira. Ayuha almu'minun, hakika katika maisha yetu ya kila siku kuna fiqihi inatakiwa ifukahiwe, kuna ufahamu unatakiwa ufahamikwe. Moja katika ziara zilizopita nimekutana na kadhia, kijana kamwajiri au kamweka baba yake dukani, lakini baba hesabu haziweki vizuri, matumizi hayaeleweki. Kijana akawa anazungumza maneno kumwambia baba yake, kafikia hali ya kusema kwamba hapa dukani ni bosi na mfanyakazi wake, tukiwa nyumbani ndiyo baba na mtoto wake. Hili linatakiwa litupe darasa kubwa sana katika maisha yetu. Mara nyingi kukizungumzwa ihsani na fadhila za wazazi wawili, huwa kunazungumzwa katika mlango wa kuwarakibisha watu wafanye wema wazazi wawili, na mimi mpaka astaghrib na ninaona ajabu, bali najiuliza maswali mengi sana kuwatizama ulama, kwa nini mlango wa taamul ya wazazi wawili haukuwekwa katika milango ya kisheria? Ukifungua vitabu vya fikihi, fikihi za madhahib, fikihi mukarana, utaona katika fiqhul muamalat kutazungumzwa riba, kutazungumzwa biashara, kutazungumzwa rehani, kutazungumzwa wakala, kutazungumzwa dhamana, kutazungumzwa masharikat, lakini huoni muamala, bali kutazungumzwa nikah, mpaka ndoa ina fikihi yake, hakika ina fikihi yake, lakini muamala wa binadamu baina yeye na wazazi wake hakujafanywa tahariri ya fikihi, watu wakafahamu mipaka yao ya kisheria na wazazi wao. Tukiachilia mbali ile kuwahimiza kwamba mfanyie wema mzazi wako, imekaa kama lugha, labda ajipendekeze au labda kuna kitu cha ziada ampe mzee wake, hali ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi anasimulia Abu Huraira, anasema la yajzi waladun walidahu, hawezi kumlipa mtoto baba yake.
Illa an yajidahu mamlukan, labda amkute baba yake mtumwa kamilikiwa, fayashtariyahu fayutikahu, amnunue alafu amwache huru. Hakuna fiqihi ya taamul baina ya watoto na baba zao, baina ya watoto na wazazi wao, hali ya kuwa fiqihi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka na ameisema, na utaona kuna kadhia nyingi zinataka istifsar. Kwa kesi ambayo tumeitaja kuwa baba anatumia mali ya mwanawe wa dukani, kwani hukumu yake nini kisheria? Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayajatokea haya. Mmoja alikwenda akashtaki, na wanazuoni wanazungumza haya katika milango ya kisheria. Je, mtoto anapokwenda kumshtaki baba yake mahakamani inahesabiwa hii ni katika hukuk? Hakumfanyia wema? Na kwa jambo lipi inafika mpaka mtoto anampeleka baba yake mahakamani? Bali katika dunia yetu ya sasa tumeweka haki za watoto, ikawa wewe mzazi huna saitara, huna mamlaka ya kijana ambaye umemzaa mwenyewe, lakini wako wenye kumwangalia, na kama atafika mahala sehemu maalumu haki zake atapewa, wewe utanyimwa. Lakini ziko wapi hakul aba wal ummahat, haki za mababa na mama? Alikwenda Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuuliza, ya Rasulullah, ayul amalu ahabbu ila Allah, amali gani bora Allah anaipenda zaidi? Mtume akamwambia, as-salatu ala waqtiha, kuswali sala katika wakati wake. Akamwambia, qultu thumma ay, kisha ya Rasulullah, amali gani nyingine inayofuata? Mtume akamwambia, birrul walidain. Qultu thumma ay, kisha nikamwambia Bwana Mtume amali gani? Akasema, aljihadu fi sabilillah. Ukitizama hadithi hii, Bwana Mtume kataja hizi amali kwa daraja, kaanza kuitaja swala, baada ya swala akataja kuamiliana vizuri na wazazi wawili, baadaye akataja jihadi fi sabilillah. Bimaana mtu kuamiliana na wazazi wake wawili na akafahamu kwamba hii ni kurba, hii ni ibada, anafanya ibada kubwa sana kuliko hata kwenda jihadi fi sabilillah. Kwa fiqhi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja alikwenda kwa Mtume kuomba ruhusa ya kupigana jihadi. Mtume akamuuliza, ahayyun walidaka, wazazi wako wawili wako hai? Akamwambia naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia fafihima fajahid, rudi kakae nyumbani kwa hao wazazi wako wawili, kaa pigana jihadi, watizame, walee, washughulikie, wafanyie khidma. Tunasema kuna haja ya watoto na vijana, na sote ni watoto kwa wazazi wetu, kuwekewa fiqhi ya taamul maa al-aba wal ummahat. Na kadhia ziko nyingi sana zenye kuonyesha hukuku katika wakati wetu. Pengine ulama hawakufikiria wakati huo kuweka mlango huu katika milango ya sharia. Hazijatokea watu kuwatupa wazazi wao, mfano kama inavyotokea katika asili yetu hii. Ikawa mzazi kishakuwa mtu mzima anaumwa na alifanya biashara na fedha zake, anawaambia wanawe, nipelekeni hospitali kwa fedha zangu. Watoto wanasema tunapoteza pesa bure, huyu leo kesho anataka kuchukua mirathi yetu. Mwingine alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia ile kadhia tuliyoitaja kuhusiana na baba yake anatumia mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta wa maluka li abika. Na hapa tunatakiwa tufahamishe vizuri, anta, wewe mwenyewe, wa maluka, na mali yako, liabika, vyote vya baba yako. Sasa wanavyuoni wanasema lam hii siyo lamu at-tamlik, siyo lamu kwamba tena baba mali ya mtoto aitumia anapotaka yote yake, lamu ya ibaha, na ibaha ni katika ahkamu sharia. Kwa hiyo tukiulizana kuwatii wazazi wawili katika hukumu za kisharia, hukumu yake nini? Ni jambo la wajibu. Na je, kuna sunna? Kuna jambo anaweza akalifanya mtoto kwa mzazi wake akasema hili nimefanya la ziada, kamjengea ghorofa, kenda Maka kumhijia, au kafanya kadha, ndo ajisifu mtoto kuona mimi Jambo kubwa mbele ya mzazi wake. Abdullah ibn Umar alikuwa anatufu, akamwona bwana mmoja mwenye asili ya Kiyaman kambeba mzazi wake mgongoni, anafanya naye tawafu, huku anaimba anasema, inni laha ba'iruha almudhallalu idha udhirat riqabuha lam ud'aru, mimi ndiyo kipando chake niliyedhalili huyu mama hapa juu. Vipando vingine hivyo wanapopanda watu vikichoka, mimi sichoki. Akashangaa sana kumuona bwana huyu na jambo kubwa analolifanya. Akamuuliza, atarani jazaituha, unadhani nimefanya malipo yoyote ya wema aliyokufanyia mama yangu? Walau bizafratin wahida, sijafanya hata chembe ya kulipa mzazi wangu. Haya tunazungumza masaili fiqhia, hatuzungumzi adabu za watu wenye kuwaita wazee wao kwa majina yao, kwa watu wenye kunyanyua sauti wanapozungumza na wazazi wao. Ndio maana aya ya Qur'ani ilivyokuja, Allah jalla waala aliposema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mwanachuoni mmoja aliuliza, anasema katika aya zilizokuja kuzungumza fadhila na fikihi ya wazazi wawili nimefahamu kila kitu, lakini hii qawlan karima ndio ipi? Nikikaa na wazazi wangu ninapozungumza nizungumze qawlan karima, ndio ipi qawlan karima? Akamwambia qawlan kariman ni sawasawa na mtumwa aliyefanya makosa, yuko mbele ya bwana wake, bwana aliyekasirika, mwenye kuadhibu. Lugha gani anaitumia akizungumza na bwana wake kutaka msamaha? Ndiyo lugha ambayo inatakiwa mtoto akae azungumze mbele ya wazazi wake. Ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'du. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha al-mu'minun, katika fikihi ambayo inapaswa watu waifahamu na kuona fadhila kubwa za wazazi walizokuwa nazo, wanavyuoni wanasema ikitokea baba katika hukumu za kisheria kamuua mtoto wake, je, baba naye auliwe au mtoto akimuua baba yake? Wanavyuoni hapo hawana ikhtilafu. Mtoto akimuua baba, mtoto anauliwa, lakini baba akimuua mtoto kwa kukusudia au bila ya makusudi, ndani yake kuna khilafu za wanavyuoni. Ukiona mpaka kuna khilafu, maanake kuna maslaha yanachungwa ya mzazi, jambo ambalo haliwezekani mzazi kumuua mtoto, lakini mtoto anaweza kumuua mzazi wake. Katika watu wema waliofahamu fadhila za wazazi wawili, Uwais ibn Amir al-Kalbi. Huyu bwana aliacha nafasi ya kuwa sahaba mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumshughulikia mzazi wake. Yuko Yaman amekaa, mzazi wake anaumwa, Bwana Mtume yuko Madina. Watu wote wanatoka kila mahala wanakwenda kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apate sharafu ya suhba ya kuwa sahaba wa Mtume. Yeye hakupata nafasi hiyo, hakuwahi, kwa sababu alikuwa na mzazi wake akimlea, akimtumikia kwa nia yake aliyokuwa nayo. Ndio maana aya za kuwafanyia wema wazazi wawili mwisho zinasema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura. Zinasema hivyo. Kuna baadhi ya madhahir, baadhi ya matendo yanaweza katokea, jamii ikaona huyu mbona anaamiliana Lakini kwenye nafsi yako Allah Jalla waala ndiye mwenye kujua kwa nini unafanya vile. Uwais ibn Amir al-Karni ameacha kuwa sahabi wa kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumshughulikia mamake. Na Allah Jalla waala hazipotezi amali njema. Allah hawatupi waja wake wema. Bwana Mtume akamwita Saidina Umar na akamwita Saidina Ali, akamwambia kuna siku mtakwenda katika maisha yenu, mtakutana na bwana mmoja ni mwenye kabila la Al-Karni na Murad, ana jeraha chini ya kwapa lake. Mkimwona mtu huyo nisalimieni sana, mwambieni akuombee dua. Huyo akikuombeeni dua, dua zake zinajibiwa. Wakashangaa masahaba. Na hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha adabu. Saidina Umar na Saidina Ali, utukufu wao na sharafu yao, Mtume akishabashia pepo. Tena wende kwa mtu ambaye hata Mtume hajamuona wala hajulikani. Ikawa Saidina Umar, watu wakija Maka kwa ajili ya hija huwasimamisha, kuna watu wa Yaman wako hapa, kuna watu wa Muradi, kuna watu wa Karni, kila siku wanauliza. Mpaka hija ya mwisho ya Saidina Umar akakutana na Uwaisul Karni, akaambiwa huyu bwana si hatumjui, ni mtu dhaifu, tumemwajiri, tumempa ngamia wetu na kondoo zetu, yuko viwanja vya Arafa huko, ana nguo yake moja akaivaa wala habadilishi. Akaambia haya hayakuhusuni mengine, madhali mshaniambia ni huyo, acha nimfuate. Saidina Umar na Saidina Ali wanamfuata, wanamuona Uwaisul Karni yupo anaswali. Ndio sifa za waja wema. Alipofika Saidina Umar akamuuliza, jina lako nani? Akamwambia jina langu Abdullah. Asa kulluna ibadu lillah, sote ni waja wa Allah. Nataka unipe jina lako ambalo Allah Jalla wa Ala kamwambia baba yako na mama yako wamekupa. Hakusema, kwa sababu moja katika sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu Uwaisul Karni kuwa ma'rufun fi samai majhulun fil ard, mbinguni anajulikana, maarufu sauti yake, malaika anajulikana, lakini ardhini hakuna anayemjua. Akaenda kuposa mahala hakubaliwi, bali akaenda kugonga mlango kutaka hata dhiafa, naomba ugeni kwenu, watu hawampokei, hakuna anayemshughulikia, lakini maarufu fi samaa. Na jambo gani alikuwa nalo kubwa? Akimfanyia wema mzazi wake. Basi Saidina Umar tabidi amwambie, anta Uwais Al-Karni Al-Muradi, ulikuwa na mama yako unamfanyia. Akawa anashangaa sana, nani kakupeni habari zangu? Maana hizo habari zake hata hataki watu wajue. Akaambia habari zako katupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyie nani? Akaambia hadha Ali wa ana Umar. Akasimama akawakumbatia, akawaambia Allah akulipeni kheri sana katika Uislamu, mna mambo makubwa mnayafanya. Bwana Mtume kanitaja jina langu mbele yenu. Akasema kakutaja, katupa salamu, lakini pia anasema utuombe dua na ututakie istighfar. Hii ni dalala yenye kuonesha wako baadhi ya waja Allah Jalla wa Ala akawapa kabuli, wakinyanyua mikono yao Allah anawaitikia. Wako baadhi ya masahaba mujabu dawa, na rahma za Allah ni wasia mpaka ulimwengu wetu wa sasa wako hajulikani tu, pengine hana kilemba, hajavaa kishali, hana kanzu, wala si imamu wa msikitini, wala si khatibu, mtu wa kawaida. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini daraja hizi kafikia vipi? Alikuwa mwema sana kwa mzazi wake. Ayuha almu'minun, hakuna jambo ambalo mtoto atafanya kwa mzazi wake atasema hili kafanya la fadhila, bali hadithi zilizokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ayat, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wanavyuoni wanasema Allah kafanya mukarana, Allah kisha hukumu, ameshapitisha asiabudiwe mwingine yoyote isipokuwa yeye, badala ya Allah kuabudiwa yeye wa bil walidaini ihsana, wafanywe wema wazazi wawili. Tutizame leo jamii yetu hali ilivyo ya vijana ambao tayari wana miaka 14, 15 tu, lugha anayozungumza, na wazee waliopita vipi walikuwa wakilea, vipi watoto wakitoa majibu mbele ya wazazi wao.
Mzazi anakugomba katika yenye kustaajabisha na yenye raha. Mzazi anakugomba, anataka utoe jawabu. Akikusikia unasema tu anakwambia unanijibu mie, na akikuona umenyamaza anakwambia mbona husemi kitu? Kwa hiyo unatahayar, unajiona wewe katika hali yoyote ni mkosa. Lakini mtoto leo pengine amesoma kidogo, ana digrii, kimekaliwa kikao nyumbani, na yeye ndio bwana mkubwa, na ndio mwenye maamuzi, anajenga hoja mbele ya mzazi wake na kwamba rai yake ndio yenye kusibu. Ana uzoefu wa biashara kwenye mambo ya kifamilia pia, yeye ndio anategemewa. Baba ananyong'onyeka, basi hata hili mwanangu ananipinga. Hizi ni katika fikihi ambazo zinatakiwa ziandikwe, zinatakiwa zifahamishwe, jamii ipate kuelewa kwamba katika muamala baina ya mtoto na wazazi wake kuna fikihi. Mwingine atasema mimi wazazi wangu tayari wameshatangulia mbele ya haki. Allah Jalla wa Ala amesema ndani ya Qur'an, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Katika wema ambao mja hatakiwi auache kila siku, kwanza muombe Allah akuruzuku kuwafanyia wema wazazi wawili. Ni ibada tena ilikuwa si nyepesi. Muombe Allah akupe taufiki akuruzuku kuwafanyia wema wazazi wawili. Wakishakuondoka inabaki kwako kuombea dua, bali hata kwenda kufanya ziara katika makaburi yao. Tunaambiwa mwanadamu akiondoka, intaba amalu illa min thalathin: sadaqatun jariya au ilmun yuntafa bih au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema ambaye anamwombea dua mzazi wake. Na mja wazazi wake wamekufa, inafika mwaka, miezi, bali wiki inapita, hukuwataja wazazi wako, atakuwataja. Hiyo ni katika hukuku. Hukuwafanyia wema wazazi wako, ikiwa wiki nzima inapita na mwezi hukuombea dua mbele ya Allah Jalla waala, na Allah akakuhimiza kwa hilo. Ibadallah, ala inna yawma aljum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wassalami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar ash-shafi' al-mushaffa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله، وارض اللهم بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا، اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا، طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا كأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في زنجبار، اللهم بارك لنا في زنجبار، اللهم بارك لنا في زنجبار، وارزقنا الخير والأمن والأمان والاستقرار، ورخص فيها الأسعار، وكثر فيها الطلبة والعلماء والأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار.
يا رب،
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.